Tulipoishia.
Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tunaziangalia karama za Roho. Bado tunaziangalia karama za Roho. Nami bila shaka ninavyokuona na kutafakari unafurahia. Unafurahia. Basi endelea kufurahia na kufuatilia hadi mwisho. Tumebakiza karama mbili tu katika zile karama tisa za Roho Mtakatifu. Tumeifikia karama inayosema aina za lugha, aina za lugha. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia mstari, tuanze leo kusoma mstari wa 9. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, aina za lugha. Tumeifikia karama nyingine ya ajabu pia, nayo ni aina za lugha. Hii ni karama ambayo watu wamepewa. Hii inawahusu watu wanaoweza kuongea, wenye uwezo wa kuongea lugha zaidi ya moja. Nimewahi kusikia kuna mtu anaongea lugha 40. Yaani huyo ndio mshindi wetu. Anaongea lugha 40. Lugha 40 maana yake lugha za makabila 40. Huyu ni bingwa. Lakini wengi wanaweza kuongea lugha ya kwake ya kuzaliwa, lugha ya taifa lake, labda lugha ya Kiingereza, lugha tatu. Wengine wanaweza kuongea zaidi ya hizo pia. Wengine huongea Kilatini, wengine na Kichina au vyovyote vile. Hicho ni kipawa. Ukiona unaweza kuongea lugha zaidi ya moja, hicho ni kipawa. Hicho ni kipawa. Si watu wengi wanaweza kuwa na uwezo huo, lakini ukiona unaweza kuongea lugha nyingi, basi ujue hicho ni kipawa kutoka kwa Mungu. Hiyo ni karama umepewa kutoka kwa Mungu. Uwezo wa kuongea lugha nyingi, aina za lugha. Ziko lugha nyingi, hasa pia zinahusu wale wenye kunena kwa lugha. Wale wenye kunena kwa lugha, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2, siku ile Roho Mtakatifu aliposhuka, tunaona kwamba Roho Mtakatifu alipowashukia wanafunzi wakaanza kuongea lugha zingine mbalimbali, lugha nyingine mbalimbali, waliongea lugha nyingi mbalimbali. Hiyo ni tofauti na hii. Hii ni kitu kingine. Hii ni aina ya kuongea lugha za kawaida. Acha ile lugha iliyotoka mbinguni. Hapa ni lugha za kawaida, aina za lugha. Mtu ana uwezo kuongea lugha nyingi kwa wakati mmoja. Hii ni karama ambayo mtu anapewa. Kwa nini anapewa uwezo wa kuongea lugha hizo? Lengo ni kwamba akifika mahali basi afanane na watu wa pale, wasimshangae, awe na uwezo wa kuwasiliana, kufanya mambo bila wasiwasi kwa lugha yao. Hii ndiyo lengo hasa, na hasa liliwahusu zaidi wapeleka habari njema. Liliwahusu zaidi wapeleka habari njema, kwa sababu waliambiwa nendeni ulimwenguni mote. Kwa hiyo wanakutana watu ambao wana kabila, ni makabila mengine. Sasa wanapewa uwezo wa kuongea kwa kabila yao. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuwasiliana nao na kufanya mambo bila wasiwasi. Hii ni karama ya kujua lugha nyingi mbalimbali. Je, unajua lugha ngapi wewe? Mimi najua lugha mbili. Sijui wewe unajua ngapi? Mimi najua mbili. Nikijitahidi ya tatu kidogo. Lakini wako watu wamejaliwa kujua lugha nyingi zaidi. Mungu wa mbinguni akusaidie. Mungu akusaidie. Kama una kipawa cha kuongea lugha nyingi, mshukuru Yesu, mshukuru sana Mungu. Lakini usije ukainua mabega kwa kuwa unaongea lugha nyingi.
Na wewe mwenzangu ambaye unaongea lugha mbili tatu, usijisikie vibaya wala usiwe na wasiwasi. Ni Mungu amempa mwenzio apendavyo, na wewe endelea katika hali hiyo hiyo kumshukuru Mungu na kumtumikia kwa furaha. Mungu wa mbinguni awe upande wako. Tukutane tena kipindi kingine kinachokuja, na Mungu wa mbinguni akusaidie katika kazi zako, akupe kibali ofisini kwa wakubwa wako na wadogo, akupe kibali.